Wengi wetu tunajua umuhimu wa mziki kwenye maisha yetu. Najua hatuwezi kupingana kabisa kwamba mziki una umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yetu. Na kuna nukuu mbalimbali ambazo zipo zinazoonyesha umuhimu wa mziki kwenye maisha yetu. Nitakupitisha katika nukuu mbili. Nikianza kabisa na nukuu ya kwanza ambayo ni ya Friedrich. Yeye anakuambia maisha bila mziki yangekuwa ni makosa. Kwamba maisha yasingekuwa na mziki yangekuwa ni makosa makubwa sana. Lakini mbali na Friedrich kuna hayati Bob Marley. Yeye anakuambia kitu kimoja juu ya mziki ni kwamba mziki unapokupiga huhisi maumivu. Yaani mziki wenyewe kukupiga kwa namna yoyote, pahala popote, iwe kichwani iwe tumboni, ni kwamba hauwezi ukahisi maumivu yoyote. Ni kama tukienda katika mahusiano ya kimapenzi wanapokuambia kwamba kofi la mpenzi haliumi. Basi hiyo ni kama mziki, pale unapokupiga huhisi maumivu ya aina yoyote. Leo hatutafika sana ndani kuangalia mziki, lakini nitakupa baadhi ya kweli za psychology juu ya mziki. Kweli ya kwanza, psychology inakuambia watoto hupenda mziki ambao wazazi wao waliufurahia au kuupenda katika ujana wao au katika ukuaji wao. Kwa hiyo ule mziki ambao wao waliupenda, basi watoto wao wana uwezo mkubwa kupenda ule mziki ambao wao walipenda. Hiyo ni kweli ya kwanza. Lakini tukija katika mziki na mahusiano, psychology inakwambia mziki umekuwa chachu kubwa sana kwenye mahusiano baina ya watu. Najua sisi tuliopita shule kwa zamani kidogo, najua tulikuwa tuna mchaka mchaka shuleni. Au ukienda kwa wale waliopita jeshini, wao wanafahamu. Kabla ya shughuli yoyote ile kuanza, tulikuwa tunaimba. Kwa sababu psychology inakwambia kwamba mziki umekuwa chachu ya kuunganisha watu kwa pamoja, yani emotional bond imetengenezwa sana na mziki. Ndio maana ukienda mbele zaidi nakwambia pale mnapoimba kwa pamoja, basi hata ukaribu ndipo unapozidi baina ya watu. Hiyo ni kweli ya pili ya psychology juu ya mahusiano baina ya watu. Lakini hapo hapo kabla sijasahau kwenye mahusiano ni kwamba watu kwa namna tofauti, iwe kwa kujitambua au kwa kutojitambua, ni kwamba wamejikuta wanapendana au wanakuwa marafiki kwa sababu ya aina ya mziki ambao wanasikiliza. Kwa mfano, kama unapenda reggae na mwenzio akawa anapenda reggae, basi kwa bila kujua au bila ya kujitambua, mnaweza mkajikuta mna mahusiano yenu mnayajenga kwa uzuri zaidi kutokana na ile aina moja ya mziki ambayo nyie mnasikiliza. Tukiachana na mziki na mahusiano ya watu, kuna pia mziki na hali za watu. Mziki umekuwa muhimu sana kuweza kurekebisha hali au namna mtu ambavyo anajisikia. Ndio maana psychology inakwambia kwamba ule mziki wako pendwa unapousikiliza, basi una mchango chanya kwenye ile kukuwekea namna nzuri au namna chanya ya siku yako. Kwamba kama ulikuwa off mood, labda mood yako ilikuwa imeharibiwa, muda ambao utasikiliza mziki ule wako pendwa, basi ni rahisi sana mood yako kurudi katika hali ya kawaida au kuwa chanya. Lakini hata ukienda sehemu ya kazi, kwa mfano makazini au ofisini, ni kwamba hali inapopotea ya ufanyaji wa kazi, Ule muda ukisikiliza mziki wako pendwa, your favorite music, basi ni kwamba utendaji kazi au ile mudi ya kufanya kazi inaweza ikarudi maradufu na ukafanya kazi kwa kasi zaidi, hata uzalishaji unaongezeka. Vile vile ni kwamba mziki una mchango hasi na namna mtu ambavyo anajisikia. Psychology inakwambia mziki unaweza kuchangia pakubwa sana na namna mtu anavyofikiria, namna mtu jinsi alivyo na namna jinsi anavyotenda kwa namna hasi. Nikupe mfano tu kidogo. Unaweza ukawa katika hali nzuri, lakini fikiri ukawa unasikiliza mziki wa majonzi. Ni kwamba hali yako kutoka ule uchanya inaweza ikaja katika hali ya uasi, kwa sababu utaingia kwenye majonzi kama mziki huo ambao unaosikiliza. Sihitaji kukufikisha hiyo sehemu au kukutajia msanii pamoja na mziki fulani kama mfano, ni kwa kuonyesha kwamba unaweza ukakubadilishia mood, lakini ni kwamba yafaa kuwa makini sana na aina ya mziki ambao unaosikiliza. Hivyo basi ni kwamba mziki unaosikiliza unaweza kukubadilisha namna unavyofikiri na namna ambavyo unachukulia mambo.